Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaongea yale yaliyotokea katika siku ya leo na yaliyopendeza zaidi katika mambo ya leo. Kitu cha leo tunaleta kitu ambacho kinakuwa ni gumzo sana kwa Yanga Sport Club, ambacho imekuwa ni neno kubwa kwa mashabiki na wadau wa mpira wa miguu katika hapa Tanzania, katika nchi yetu pendwa. Kwa kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV, nipo katika studio za Vumbua TV. Okay. Habari ya leo ni kwamba imekuwa ni nzuri sana baada ya kuonekana kwamba Yanga wamekuwa wakiendeleza wimbi la kutoa draw na kocha wao huyu mzungu akiwa analalama kila siku kuwalalamikia marefa, lakini ukweli ukionekana kwamba Simba haipendelewi, ila Yanga imekuwa inafanya vibaya, yani imekuwa ni mbovu zaidi. Katika habari hiyo imetokea kwamba wana Yanga waliomba nafasi ya kutocheza mbali na Simba, yani kwamba Simba siku hiyo wanaocheza ndipo Yanga wacheze, kwa kuogopa kwamba Simba wanapendelewa. Lakini siku hiyo ilikuwa TFF walikubalia kuikubalia kwamba Simba ikicheza na Yanga wacheze, ili iweze kuwa katika ile ya kwamba marefa si wanapendelea. Lakini ukweli umeonekana ya kwamba Yanga wameendeleza wimbi la kushindwa pale tu wanapocheza siku moja na Simba Sport Club, nao wanacheza, inakuwa ni gumzo kwa Yanga Sport Club kutoa draw. Habari tuliyoikuta leo ni breaking news, inaonekana kwamba habari imekuwa ni nzuri zaidi au mbaya kwa wanayanga. Kuna mashabiki wanaongea kwamba wakimuuliza huyu kocha wao wa zamani ambaye anajiita Zahera, Mwinyi Zahera, kuna kipindi aliwahi kuongea kuwa sasa hivi hayupo vizuri kuifundisha Yanga au haitamani tena kufundisha Yanga, maana hawezi kufundisha timu ambaye haing'ang'anii kuchukua ubingwa wa ligi kuu au mataji ya ligi zozote zile. Kwa imeonekana kwamba Mwinyi Zahera ametoa dongo kwa Yanga baada ya yeye kuondoka. Inaonekana Yanga inafanya vibaya na Mwinyi Zahera itoa siri ya kwamba yeye ndiye alikuwa anawalisha Yanga, maana na hela za kuwalisha wachezaji ili kulinda CV zake. Imeonekana hiyo baada ya yeye kuondoka kwamba Mwinyi Zahera alikuwa angalau kuliko hata wakocha wazungu waliokuja hawa. Sasa inatokea kwamba huyu Mwinyi Zahera akaulizwa na Clouds FM akiongea na Shaffih Dauda akiulizwa, je, utarudi Yanga? Yanga ulivyotoka bado wanalalama kuhusu benchi la ufundi, yani kocha hayupo mzuri wa kuifundisha hiyo timu. Mwinyi Zahera akasema wabaki na kocha wao, maana waliruka kinyesi, waliruka mkojo wakakanyaga kinyesi. Kwa Mwinyi Zahera anaongea kwa madaha kama hivyo ilivyo, kama unavyofahamika kuwa Vumbua TV tunafuatilia sana zile habari zinakuwa breaking news, lakini habari imetoka ya kwamba Mwinyi Zahera alikuwa anahitajika Yanga tena arudi, lakini mwisho wa siku amewakataa. Hiyo habari imekuwa ni hivyo, na Simba wakicheka kwamba Yanga wamefeli kumfukuza Zahera, huku wakimwona mzungu anapotosha wachezaji, mara pange huyu mara pange huyu, mwisho wa siku anafanya interview ya wachezaji akiwa kwenye ligi kuu. Okay, katika habari hiyo imethibitika ya kwamba katika tetesi za Yanga Sport Club wakiwa wanamfikiria sana kocha wao kwamba anawapeleka wapi, lakini gumzo inakuja kwa mashabiki wakijiuliza waliomleta huyu kocha ni viongozi. Basi viongozi wasilalamike kwamba kocha mzungu ana uwezo kuliko Zahera, lakini mwisho wa siku utapenda mwenyewe kwamba baba lao Simba wanacheka tu kila siku. Katika habari hii Vumbua TV tukiwa katika studio zetu zinakuwa ni habari ambazo ni za kusikitisha sana kwa Yanga Sport Club wanavyoendelea kutoa draw kila siku na Simba wanafanya vizuri. Habari za Morrison kutembea juu ya mpira imekwisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah,
habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.